Babe, wacha atulelee mtoi.
Nani? Mtoi wa nani?
Cheki usini nini unanishika hivyo?
Mtoi wa nani?
Nini unanishika hivyo? No, usinishike hivyo.
Wewe nani amekutuma? Nani amekutuma?
Mimi unanijua?
Ah, mimi sijakujua.
Mimi unijua na nini unanishika hivyo?
Unaniharibia ndoa yangu. Wewe ndio unaniharibia ndoa yangu.
Nimekuharibia ndo cheki.
Shenzi. Nikikupata wewe.
Yaani Mama Esther tumefikishana hapo.
Tuliza mzee.
Tumefikishana hapo.
Hapana, hapana.
Mzee tulia.
Hapana, hapana, hapana.
Hizi sasa ni gani tena unanicheat na mfanyikazi? Unanicheat na mfanyikazi na unakuja hapa.
Kai wewe. Ah, Baba Esther, Baba Esther, Baba Esther, please. Wewe umeleta hii maneno. Wewe umeleta hii maneno.
Hey, watu wangu, hey, saseni, hope mko salama. Mimi leo kuna swali ningetaka tu kuuliza. Kwani hawa ladies siku hizi hawa wako kwa streets, mbona wanakimbiza Samaritan? Kila mtu anataka kuchapa Samaritan, kila mtu ana complain, anasema eti umevunja ndoa yangu. Watu wangu, karibuni katika hii video ya siku ya leo. Hebu jaribuni kupatia Samaritan advice katika hii video, how he needs to deal with these crazy women huko kwa streets, kwa sababu wakishikwa wakicheat, bwana zao wakikasirika ama wakiwaletea shida, kuliko waende wapembeleze mabwana zao, wanaanza kukimbiza Samaritan huko kwa streets. So ukiangalia katika hiyo video ya kwanza, huyu ni dema ambaye anaonekana definitely aliona bwana yake ameweza kumshika, bwana yake amekataa, amesema hiyo ndoa imeisha, hapo hakuna ndoa, amekataa hiyo relationship na demu anakataa. Ukienda kwa Samaritan utaona hiyo video, the full video. We can't of course borrow much, lazima tuangalie what YouTube allows. Ukienda huko utaona uone ya kwamba dem wakati ameona mambo yameharibika, ndoa yake ni kama kuisha inaisha, ameleta shida, na kuliko aendelee adeal na bwana yake, ameanza kukimbiza Samaritan na mawe huko kwa street. Samaritan amesaidiwa na mguu, mguu alikimbia akakimbia, otherwise demu alikuwa anamrushia mawe ya mtwange. Anyway, my safeguarding family around the world, tafadhali naomba msubscribe katika hii video. Please tieni comment yenyu ama maoni, mseme vile Samaritan anafaa kujiprotect huko kwa streets. Ni security ama anavaa ama awe anavaa jacket ziko na nini ama ni namna gani? Kwa sababu sasa huko kwa street mawe ziko all over the place, anything. Na hawa wasichana wakishikwa na craziness wanaanza kurusha everything. So unge expect some ladies to behave the way they are behaving. Mimi nimesema most of the time sanitizers needs to be very careful. They have a lot of enemies. And like I said, there's a video that will be premiering tomorrow. It will be about sanitizers, ama vile wanafaa kujua ya kwamba wako na enemies huko nje, so wakae rada, wajue kuna mtu hapo ataanza kukikimbiza, kuna mtu atataka kukutwanga mawe, kukutwanga ngumi, kufanya anything, because in their mind saa hizi hakuna kitu ingine iko kwa kichwa yake. Nimeachwa, my husband ameenda, my wife ameenda, ndoa imeisha, watoto watabaki na nani? Nani atakuwa ananiprovidea? Mimi I was just cheating, I was just having fun, I was just doing my stupid things. Ni hii tu ni mbabas alikuwa ananipatia pesa. Therefore I did not plan hii kitu ijulikane. I did not plan to leave my husband, I did not plan to leave my wife. Lakini sasa vile imejulikana, sio shida, sio mimi, shida sio my husband ama my wife, shida ni Samaritan, shida ni these other sanitizers. Huyu ndiye amefanya ndoa yangu iharibike. No, hakuna kitu kama hiyo. Wewe ndio unafanya ujinga na upuzi, na wewe ndio unacheat huko barabarani. Grow up and be responsible for your own relationship or marriage. For once be a mother, for once be a father, for once be a husband or a wife, for once be an individual that fears God. Jua ya kwamba at some point wakati unafanya kazi na shetani, naambiaga many times, Satan has no free gift. Usifikirie amekugift eti wewe saa wewe ndio senge yao huko kwa streets. You can be with any woman you want secretly, you can be with any man you want secretly.
Uthink eti hakuna siku utajulikana. You won't go for long before ukuwe exposed. Anyway, ni hayo tu watu wangu. Please, ndoa iheshimiwe na watu waachane na Samaritan. Ladies, if you watch this video, stop chasing Samaritans kwa streets. Please. We need this guy to continue doing this good job. Watu wasanitiziwe kabisa huko kwa streets mpaka tabia chafu ziachwe. Let Samaritan be. Wachani huyu jamaa breathe. You know, hii kazi ya kumkimbiza huko kwa street haifai. Watu wangu, msisahau kusubscribe. I'll see you on my next one.